Moja kwa moja mtazamaji, madaktari 20 kutoka Cuba wanatarajiwa humu nchini wiki ijayo ili kusaidia kukabiliana na janga la ugonjwa wa COVID-19. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akitoa takwimu za hivi punde amesema kwamba maambukizi hapa nchini, akisema kwamba madaktari hao wa kigeni watasaidia katika kuhudumu katika kitengo cha kuwatenga wagonjwa hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta. Haya yanajiri huku visa vya ugonjwa wa COVID-19 vikifikia watu 12,000 na watu wengine zaidi 389 wakiambukizwa virusi hivyo, ilhali idadi ya vifo zaidi, mtazamaji, imeongezeka na kufikia watu 222.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alikuwa katika kaunti ya Murang'a ambayo imeripoti visa 17 vya maambukizi ya virusi vya korona na kuorodheshwa 23 kati ya kaunti 42 zenye visa vya maambukizi ya virusi hivyo. Kagwe alipongeza uongozi wa kaunti hiyo kwa kuongeza vitanda hospitalini na pia vile vya vitengo vya wagonjwa mahututi.
Like a few other counties I have visited in the recent past, I am happy to report the progress made so far by the county government of Murang'a is satisfactory. I am informed that so far 349 isolation beds, 35 ICU beds are in place in various health facilities across the county. And the pleasing thing about that is that that means that Murang'a County is already above the 300 threshold that was mandated by the president.
Ni hapa ambapo Kagwe alifichua kwamba madaktari 20 kutoka Cuba wanatarajiwa kuwasili humu nchini Ijumaa usiku kuwasaidia maafisa wa afya wanaohudumia wale wanaougua ugonjwa wa korona.
With the COVID-19 cases rising, these specialized doctors will go a long way in supporting our doctors in managing the disease and also in exchanging of skill development.
Kagwe alisema madaktari hao raia wa kigeni wanatarajiwa kuhudumu hapa nchini kwa miezi 6. Kutarajiwa kwao hapa nchini kunajiri wakati idadi ya visa vya ugonjwa wa COVID-19 vilipoongezeka kwa watu 389 zaidi baada ya kupimwa kwa sampuli 3545 katika muda wa saa 24 zilizopita. Visa vya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini sasa vimefika 12,062.
From those cases, 385 are Kenyans, while 4 are foreigners. While in terms of gender, once again, 260 are male and 129 are female. In terms of age, the youngest is a 5-month-old infant, while the oldest is 95.
Kagwe ameelezea wasiwasi kuhusu idadi kubwa ya wanaume wanaoambukizwa ugonjwa huo, akisema hali hii inatokana na wao kukosa kuvalia barakoa kama ilivyoagizwa.
Sisi wanaume, sisi ndio tunaambukizwa zaidi na hii virusi, na ningewaomba tafadhalini, tafadhalini tufanye vile kina mama wanafanya. Ukiangalia sana utaona kule katika soko kina mama wanavaa mask. Sisi wengine ukituangalia katika pale tunatengeneza katika garage, tunatengeneza magari, unaona sisi hatuna mask.
Nairobi ingali inaongoza kwenye visa vya maambukizi ambavyo vimefikia wagonjwa 6761, kaunti ya Mombasa ikiwa ya pili na visa 1794 na kaunti ya Kiambu ikiwa na visa 666. Wakati wa ukaguzi wa maandalizi ya kukabiliana na janga hili huko Murang'a, Kagwe aliongoza ufunguzi rasmi wa kitengo cha wagonjwa wanaotibiwa na kurejea nyumbani katika hospitali ya misheni ya Kiriaini. Aidha, Kagwe alifichua kwamba katika muda wa miezi 9 ijayo, serikali itazindua kituo cha uchunguzi wa ugonjwa wa saratani katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta ili kuimarisha mikakati ya uchunguzi wa ugonjwa huo humu nchini.
The center will be the first public molecular imaging center of its kind in the country, as well as in the East and Central African region. The center, which will be ready for use in about 9 months, will see no need for Kenyans to go to India or South Africa To access PET scan machines and other key equipment to diagnose and treat cancer.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.